Yeah, of course bana, big story kwenye kiwanda cha burudani nchini Tanzania ni kuhusiana na A-list kutoka Bongo. Na wazungumzia wakali wa Bongo Movie ambao walifanya mambo yao, walifanya vyema kabisa way back. Namzungumzia Kajala ambaye alifanya vizuri na alitendea haki game ya Bongo Movie hapo nyuma kidogo. Wale ambao walikuwa wanatazama Bongo Movie kipindi cha nyuma uko naelewa nini ambacho kilikuwa kina happen. Lakini utamtaja Aunty Ezekiel ni mmoja kati ambao walifanya vizuri pia Bongo Movie hapo nyuma, pamoja na marehemu Steven Charles Kanumba ambao walifanyia Young Billionaire, moja ya filamu ambayo ilimpeleka viral sana Aunty Ezekiel. Lakini pia Uwoya alicheza filamu ambayo ilikuwa inaitwa of course Oprah Hot Sunday, moja ya filamu ambayo iligusa watu wengi sana, moja kati ya filamu ambayo iliwavutia watu wengi kinomanoma kuweza kufanyika. Sasa watatu hawa wamekuja na clue moja ambayo imewafurahisha wengi, lakini pia humu ndani huko Jacqueline Wolper ambaye pia ni gwiji wa Bongo Movie kutoka nchini Tanzania, ambaye pia amefanya vizuri kwenye game hii since way back na mpaka sasa ameandika historia kubwa sana kwenye Bongo Movie since ambapo alikuwa amefanya hizi kazi zake. Sasa wawili watatu hao, of course hao wote wanne wamekuja na podcast yao ambayo inazungumzia maisha yao na vitu kama hivyo. Sasa hapo ndani wamezungumzia vitu vingi sana. As you know kwamba nyuma ya vitu ya watu wote hawa kuna stories zao ambazo watu wengi wametamani kuweza kuzifahamu. Je, nyuma kuna nini? Jacqueline Wolper kuna story ya Harmonize nyuma yake. Kajala pia kuna story ya Harmonize, kuna story ya Paula, kuna story ya P-Funk Majani, vitu kama hizo. Lakini pia kwa upande wake Uwoya kuna story ya Dogo Janja iko nyuma yake. Najua mashabiki wengi wanatamani kujua uhalisia wa hizi stories ziko vipi na mambo kama hayo yamekaaje kaaje. Lakini pia ukimtaja Aunty Ezekiel kuna story behind ambayo ipo nyuma yake, anaitwa Kusa, msanii wa Bongo Flava. Je, nini ambacho kiliweza kupelekea kuha kwenye mahusiano? Nini ambacho amekizungumza kwenye AA podcast yao ambayo inaitwa A-List ambayo kwa sasa inafanya vizuri kinoma noma. Mimi nikusanue tu, amezungumzwa vitu vingi sana humo ndani, lakini moja ya kitu ambacho kimezungumzwa sana na kimeweza kwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii ni kumuhusu of course Irene Uwoya. Oh, you know kwamba 2018 hivi 2017 aliweza kudate na Dogo Janja. Sasa kuna picha zao kabisa na walifunga hadi ndoa na vitu kama hivyo, lakini kwenye hiyo podcast Irene Uwoya anamkataa kabisa Dogo Janja, anakwambia hajawahi kufunga ndoa na yeye. Yaani kumbuka ndoa moja tu ambaye alifunga na mume wake ambaye tayari ameshaweza kufariki na alishaweza kutangulia mbele za haki. Sasa unataka kujua nini ambacho kipo kwenye hii podcast na vitu kama hivyo, nikusanue tu, endelea kubakia hapo hapo ulipo. Hii ni Chris Media 24 na mimi naitwa Chris JR for the more updates.